Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na bado tupo katika sunna ya salati alfajri, yani raka mbili za kabla kusali sala ya fardhi, sala ya alfajiri. Leo tutazungumza insha Allah kwa yule ambaye aliyopitikiwa au kusahau na kusali sunna hii, nini afanye? Ndugu zangu Waislamu, man fatathu sunnatu alfajri, yule ambaye aliyopitikiwa na akaikosa kuitekeleza sunna hii, sunna ya alfajiri, yani raka mbili za salati alfajr kabla kusali sa alfajiri, mtu kama huyo fayushra'u lahu qada'uha ba'da salati mubasharatan, atapaswa kuitekeleza na kuilipa sala hiyo baada ya kushasali tu sala alfajiri, basi ainuke asali hizo sunna raka mbili kwa kauli yenye kutegemewa. Na vile vile ataitekeleza sunna hii alfajiri kabla ya sala ya faradhi kabisa, inda khuruji wakati salati alfajiri, unapotoka wakati wa sala alfajiri, kwa maana kwamba kwa mpangilio ambao uliozoeleka. Na dalili ya hivyo ni kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hina namu, walipolala siku moja wakapitikiwa na kusali saa alfajiri, ma aiqadhahum, hakuna kilichoamsha illa harru shamsi, isipokuwa ule ujoto joto, ujua ukali wa asubuhi. Faadhana Bilalun, akadhini haraka Bilal, fasallu, wakasali rak'atay alfajr, raka mbili alfajiri, kisha thumma sallu faridata alfajri, kisha wakainuka na kusali sala ya fardhi ya alfajiri. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo bila shaka sunna hii isimpitikie kwa kila Muislamu. Tayari ukija kughafilika ukasahau au ukaamka tena temu tena za kusali sala alfajiri, basi sunna hii uitekeleze na uisali. Na kama tulivyosema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema rak'ata alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, raka mbili hizi za alfajiri ni bora kwako kuliko dunia na vilivyomo ndani yake, kuonesha kwamba utukufu wa raka hizi mbili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utukufu wake na ubora wake mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, basi ni bora kuliko hata ukapewa dunia na vilivyomo ndani ya dunia katika mambo yote ya kidunia, basi itabaki hizi raka mbili ni bora zaidi. Wallahu a'lamu wa ahkam.